Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Ruhanga Mpina ameuagiza uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa kuhakikisha inatengeneza kifaa maalum cha kuchomea taka hospitalini hapo katika kipindi cha mwezi mmoja kama sehemu ya kuunga mkono juhudi za serikali kuboresha afya za wagonjwa na wananchi kwa ujumla mkoani humo. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mpina pamoja na mambo mengine ametoa agizo hilo wakati wa ziara yake ya siku 2 mkoani Iringa, ambapo amesema serikali haitokuwa tayari kuona wananchi wanakosa huduma muhimu za kijamii na hasa katika eneo la afya.
Kwa maelekezo ambayo yametolewa na wataalamu, na wenyewe wataendelea kufuatilia mara kwa mara kuhakikisha kwamba ndani ya mwezi huu ambao tunautoa, basi utaratibu wa kuondosha na kuteketeza au kuzika hizi takataka unafuata taratibu ambazo hazitaleta madhara makubwa katika mazingira, hazitaleta madhara makubwa kwa wananchi. Kwa hiyo basi sisi tunaondoka na msimamo wa maagizo ya kwamba ndani ya mwezi mmoja incinerator hii iwe imetengenezwa na iwe imepona na iwe inafanya kazi. Lakini vile vile na sisi tutashiriki kwa nguvu zote mamlaka zote zinazohusika, kama ni hazina kutoa fedha, tutawataka watoe fedha hizo haraka sana ili incinerator hii iweze kutengenezwa.
Akizungumzia swala hilo, mganga mkuu mfawidhi wa hospitali hiyo iliyoko katika halmashauri ya manispaa ya Iringa, Dr. Robert Salim, amesema kichomea taka walichokuwa nacho hapo awali kiliharibika, hali iliyopelekea taka zote zilizokuwa zikizalishwa katika hospitali hiyo kupelekwa dampo kwa ajili ya uteketezaji.
Lakini baadaye tukapata shoti ya umeme, vile vibiriti vikaungua. Kwa hiyo ndo tatizo likaanza sasa, tukawa hatuna mahali pa kuchomea taka, ikawa tunatumia burial method ya kuchoma taka.
Kwa hiyo sisi tuna washauri zisiende tena syringe kule, zisiende nyembe kule, zisiende gloves kule, zisiende bandage, lakini vingine vyote ambavyo mnafikiri vinaweza vikafukiwa vikaoza vinaweza kupelekwa. Utaratibu wa sasa wa kuacha gari linakuja la manispaa linabeba tu, dereva akifika kule hatajua jinsi atakavyodump, sio mzuri. Ni lazima aende bwana afya wa hospitali.
Hii changamoto ni kubwa bado, na nadhani kama ulivyosikia hivi vinu hivi ni kama vya majaribio ninavyoona, na nishauri tu ni hospitali inawezekana ni zote Tanzania zina changamoto hii. Kwa sasa lifanyike zoezi la kitaifa zaidi.
Kutoka Iringa, Clement Sanga, Channel 10.